Namna gani sisi tunavyoendesha mfumo wa stakabadhi ghalani. Ni mfumo ambao ulikuwa unapigwa vita sana kabla sisi hatujaingia, ulipigwa sana vita kama Tunduru. Ukituambia stakabadhi uitoe, hatuwezi kuelewa, kwa sababu tayari tumeshapiga hatua, tunajua uzuri wa stakabadhi na ubaya wa mifumo holela, kwa sababu mfumo ukienda kwenye mzani utaona kabisa mfumo holela una changamoto nyingi sana tofauti na stakabadhi ghalani. Stakabadhi ghalani changamoto zake ziko ndogo ndogo ambazo zinarekebishika, ila mafanikio yanakuwa ni mengi kuliko hasara.
Kwa majina naitwa Sara Dionis Cholwa, ni meneja wa ghala la TAMCU. Sasa hivi tunaendelea kukusanya ufuta na mpaka kwa makusanyo mpaka leo tumekusanya tani 2300 na kilo 500 na bado tunaendelea na mapokezi. Mfumo huu wa stakabadhi ghalani ni mfumo mzuri ambao umerahisisha vitu vingi sana. Wakulima wanapata bei nzuri kupitia mfumo,
kwa sababu hata hela zile tunapopeleka akaunti vitu vyetu, ufuta, mbaazi, korosho, kwa maana hiyo hatuibiwi kama tulivyokuwa tunaibiwa muda huo. Tunashukuru sana kulingana na stakabadhi ghalani, lakini changamoto sana ndio ile kuchelewesha tu mambo ya hela. Kama ingekuwa inapatikana muda mwafaka, naamini stakabadhi ghalani ni kitu muhimu sana.
Kuhakikishia mwenyekiti na ndugu zangu wanaligunga na wengine kutoka maeneo jirani, Mheshimiwa Bashe waziri anajua, akisoma ripoti yake, AMCOS zangu 10 bora, 3 ziko hapa Tunduru. Hilo ni jambo la kwa hilo limenisukuma hata mimi nikasema hapana, ngoja tufike tuzungumze. Najua hapa kwenu mna zao la korosho, lakini mna ufuta pia na mazao mengine. Changamoto zimejionyesha sio nyingi. Changamoto sijasikia mtu anasema mfumo ule utaratibu wa kuuza ni mbaya. Hilo ni jambo zuri moja la kwanza. Kwa hiyo kila mtu anakubali kwamba huu mfumo ni mfumo mzuri, lakini kila mtu amezungumza au watu wengi wamezungumza kuhusu kucheleweshwa kwa malipo. Hili swala la kukusanya mazao kwenye AMCOS halipashi kuwa la kuchelewa. Huenda tukawa na utaratibu gari litapita, kuna mzigo sawa, mzigo uko kidogo linyanyue, kwa sababu mnada hausubiri mzigo, mnada unafanyika kila wiki.
Tumeona kiongozi hapa amesema anamsomea mzee badala ya 99 anamwambia 89. Huo ni uadilifu kweli? Kwa hiyo sasa vijana wale mnaowaweka ili wafanye hizi kazi, mwe makini sana. Wawe na sifa lakini wawe waadilifu na waaminifu.